Ningependa kusema ya kwamba institution ya urais, that is the presidency, ni institution ambayo imeprotectiwa na katiba, na kitu ambacho kimeprotectiwa na katiba, mtu hawezi kwa njia yoyote ile kudharau, kudunisha ama kutusi. Na ndiposa tumeonelea kwamba ile mwelekeo ambao wanasiasa wanachukua ni mwelekeo ambao it's unconstitutional, kwa sababu wanadhihaki na kulaumu na kutusi idara ambayo imeprotectiwa na katiba. Na ndiposa tunasema ya kwamba serikali ichukue sheria ambayo inatakikana mtu yeyote ambaye atatusi presidency. Presidency inahusu rais na inahusu naibu wake. Hivyo tunasema ya kwamba Ng'eno na Sudi na hata Babu Owino ambaye alikuwa ametusi hapo mbeleni, hao watu wote wachukuliwe na wastakiwe. Pia waziri ambaye ni waziri wa misitu, kwa sababu ni kana kwamba ni yeye alianza haya mambo. Tunasema ya kwamba sisi tunataka kuishi kwa amani, na mtu yeyote ambaye atakiuka sheria wacha achukuliwe hatua. Na tunaambia ya kwamba idara ambazo zinahusika zisichukulie hili jambo kwa mzaha, hapana, kwa sababu hiyo inaonekana wakati Babu Owino alimtusi rais watu wakanyamaza. Hivyo watu wameona ni kana kwamba ni rahisi. Kwa hivyo tunasema kuanzia Babu Owino, Sudi na Ng'eno na alafu hao watu wote wachukuliwe kwa mpigo mmoja na wastakiwe wote, ili mtu yeyote kesho asije kutusi urais. Alafu naye waziri Tobiko aachishwe kazi mara moja. Mtu kazi yake afanye. Ukienda kulaumu rais, naibu wa rais, unadhihaki hiyo idara yote ambayo ni ya urais. The presidency should and must be respected. Na kwa sababu sisi tuko Rift Valley na mashtaka ya Ng'eno imeletwa hapa Rift Valley, tunaona ya kwamba lazima haya mambo yachukuliwe kwa uzito. Sisi hapa Rift Valley, hususan Nakuru, tuko kabila zote. Hii ni Kenya dogo, na kwa hivyo tunasema ya kwamba yeyote ambaye ataleta taharuki, sisi tunapenda amani na hatutaki mambo yaelekee kama yalivyotokea 208. Mambo yalianza hivi utoto utoto, mwishowe watu wakapigana. Kwa hivyo tunasema ya kwamba mtu yeyote ambaye atatusi either naibu wa rais ama atusi rais astakiwe na awekwe ndani kulingana na mujibu wa sheria iliyoko.
Mi naitwa Dr. Peter Mbae, MCA wa Kabazi katika kaunti ya Nakuru. Mimi ningependa niseme hivi, tumetoka mbali sana kama Wakenya, na ningependa niseme ya kwamba hatuwezi kubali kama haswa wananchi wa kiwango cha chini kwa vijiji, wananchi ambao wanaishi huko kwa counties, hatuwezi kubali Kenya iende mahali kila mtu anaamuka anatusi viongozi. Sisi hatutaki kujua ile viongozi wanakuja kutuambia ati kuna mgawanyiko between president na deputy. Sisi tunajua tuko kwa chama ambayo chama yetu ni Jubilee na tuko mashinani. Viongozi wanafaa wajue kama hata kama kuna shida vile wata organize hiyo mashida huko juu watatue, lakini wakituletea tahamaki kama wananchi, wanataka Wanjiku wafanye nini? Sisi ni watu wa mashinani, wa mama anaendelea na kazi yake ya kawaida. Mnataka kuja kutuonyesha kwamba kuna shida huko juu. Sisi tunajua we are supporting president wetu Uhuru Kenyatta, tuna support deputy president wetu William Ruto mpaka 2022. Hivyo ndivyo katiba inasema. Hii mambo ingine ya sarakasi wanasiasa wakubwa wanatuletea ati kwa sababu wewe ni spokesman, wewe ni mbunge, wewe ni senator, wewe ni governor, unaongea neno moja tu ya kuharibu nchi mzima. Na mimi nataka kuomba viongozi, kama hakuna kitu kingine mtu anafaa afanye, aende kwake nyumbani angoje, atulie. Hii mambo ya kiongozi, kwa sababu wewe uko na nafasi ya kuongea kwa vyombo vya habari, unaita vyombo vya habari unaharibu kila kitu. Viongozi wachunge midomo yao. Hawa ndio wanaharibiki wananchi wa kawaida ambao hawajui Mkisii ni nani, Mkalenjin ni nani, Mkikuyu ni nani, Mluo. Wanafanya kazi kawaida. Wakenya wako kila county, 47 counties. Wakenya wako jamii zote, wanaishi vizuri, wanaoana, wanafanya biashara. Hii mambo ya mtu mmoja kuruka kuongea mambo, na mimi nataka niseme hivi, tusipochukua hii mahatua saa hii, haswa hapa Rift Valley, tuko na jamii zote hapa Nakuru haswa sasa, na tutaanza kuleta taharuki. Na sisi tunataka tuseme hivi, hatutaingizwa kwa hii mambo ya ukabila, kwa sababu Jambo ya kuongea vile ni kuongea ndio sasa na sisi jamii zingine zianze kusema wacha tu protect the president against yule. Hapana, sisi tutasimama ya kwamba tuko na president mmoja na deputy kwa miaka 5 mpaka August 2022. Hii mambo ingine ya masarakasi sisi hatutaki, na tunakashifu kwa njia kubwa sana. Na mimi nimesema hivi, wacha huyu mbunge anaitwa Ng'eno na yule mwingine anaitwa Sudi, watafute wazee, watafute watu waongee na watubu, waseme pole kwa Kenya mzima. Hiyo lazima wafanye, waseme pole. Nimesikia kwamba unajua mtu kama Sudi ni kama alikuwa anaongea ndio ashikwe, yaani ni kama alikuwa anawishi ni yeye angekuwa ameongea kama Ng'eno. Anaongea ile tu ile, anakukoroga tu, yani provocation. Hata matamshi yake ako tayari kufungwa ndio akuwe umaarufu. Sasa hii mambo ya wanasiasa tunajipeleka ndio ufungwe, hatuta hata asifungwe, wacha akae hivyo, hiyo umaarufu anatafuta. Wana Kenya ni watu werevu, na ndio maana lazima tuangalie character wale watu tunaenda kuchagua, because mtu mwingine hata mafikira yake kuna kitu kingine hata mtoto mdogo hawezi kuongea, lakini unaongea wewe kwa sababu unajua hata ukishikwa utakuwa na umaarufu kwa wewe mwenyewe ndio uchaguliwe tena. Na yule mama mboga ambaye unapiganisha Eldoret ni mahali kila mtu anaishi, kila mtu Western, kila mtu anakaa hapo. So sisi tunasema tunataka adabu kwa siasa. Na mimi naambia wananchi pia muangalie yule mtu hana adabu kwa mdomo, hana adabu kwa kuongea, tuweke yeye nje. Hii nchi ni moja, mambo iko mingi huko mbele, na sisi tunajua kwamba baba na mama wakipigana, watoto hatuwezi kuanza kuingilia. Unashika mguu ya mwingine kusheka hivi, hawa wanajua mahali walitoana. President na deputy Uhuru mwenyewe anajua anataka kuacha hii Kenya ikiwa kitu moja, na anajua deep inside president anajua ya kwamba kwa sababu anataka legacy, kuna vile atapangana hii mambo yote ya siasa ya juu na iache ikiwa mzuri. Hata yeye anajua. Sisi tujifanya ni wajuaji sana, hatunaanza kutusi yule mwingine na hatujui walianzia wapi na ni wapi watashikana na waendeleze Kenya mbele. Watu waache ujuaji kama viongozi, mtu afanye ile kazi alichaguliwa kufanya. Hii kuzunguka zunguka hapo ukitaka kujifanya maarufu haisaidii mtu yeyote. Na sisi kama Wakenya tunawaangalia na tunasema enough is enough. We don't want any more provocation.